Mambo vipi? Leo ni Jumanne nyingine tena ambayo ni tulivu kabisa, haina mushkeli, haina mambo mengi, imepoa, imepoa bul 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 kabisa. Leo katika pita pita za mitandaoni tumeona mwanadada kutoka lebo ya WCB, tunamzungumzia Zuhura ama Zuchu, ameandika katika ukurasa wake wa Instagram kwamba amepuuzia madai ya baadhi ya waandishi wa habari wakinukuu kwamba wakati yeye ana perform katika fainali ya michuano ya Chani huku nchini Kenya ambayo ikihusisha Madagascar na Morocco, kwamba wakati yeye yuko jukwani ana perform nyimbo zake au anatumbuiza katika jukwaa hilo, Wakenya walikuwa wakiimba wimbo wao wa taifa na kumpuuzia. Sasa Zuchu katika ukurasa wake wa Instagram leo ameandika kwamba hii fact imeipata wapi? Kwa kutumia video za Zuchu iliyovalishwa sauti juu. Yaani kama waandishi hamjui level ya sauti ya stadium, sasa mbona wimbo ulikuwa hausikiki? Show yangu iko YouTube na ilikuwa live. Light kungekuwa na hiko mnachokisema, yaani live nzima ingekosa mnachokisema. Mnatakiwa mbadilike kwanza nyie waandishi mliokosa mantiki na kukosa research, yaani uko mbele ya Motion Radio unachukua habari za unprofessional blog kisha unaongea out loud. Hakukuwa na hiyo moment, ila tu nyota niliyo nayo ni ya kuzua controversy, hivyo kutengeneza uzushi unaokuza vipaji vyenu. Huyu Zuchu huyu haangushwi na watu wanne, na mitandao hii brandi inashikiliwa na Mungu na Dear Hard Fans. Haya, nimepewa 5 minutes zenu of fame, enjoy them while they last. Zuchu ameandika hayo katika ukurasa wake wa Instagram. Je, wewe kama shabiki wa mwanadada Zuchu una lipi la kuzungumza au una lipi la kuongea kuhusiana na ujumbe huu? Kutana na sisi wakati mwingine. Naitwa Chum Baby.